Hiyo mahakama haina haki hata mara moja wa Tanzania. Mahakama haina haki. Yaani mahakamani ni kama chombo cha burudani. Mahakamani kisingekuwa chombo cha burudani mahakamani, nisingenyang'anywa haki yangu.
Ni malalamiko ya Felista Matias maarufu kwa jina la Mama Eliza, mkazi wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, baada ya kudai kutapeliwa mali na aliyekuwa mume wake. Felista anasema hali hiyo ilisababisha yeye kupatwa na ugonjwa wa afya ya akili ambao amehangaika nao kwa muda mrefu sasa.
Mimi naitwa Felista Matias. Nilipata mshutuko wa ubongo kupitia kunyang'anywa mali yangu, hicho kiwanja. Hicho nilichosema kiwanja namba 313 W Kasimba. Nilikuwa mimi nahangaika kule na kule kwenye vibarua, hatimaye ikafikia nikaanza kuuza ebo. Kuuza ebo, nimeanza kuuza ebo, tumeshaachana. Na kahela kale nilitumiwaga na baba yangu kipindi yupo, ila ameshafariki. Tulikuwa tunaishi vibaya. Yani alikuwa atunzi familia. Watoto tuliopata ni watoto wanne. Nanunua viazi vya 300 vile vidogo vidogo nakula, natunza hela kidogo kidogo, natunza hela, nikakinunua kama shamba shilingi 200,000. Lakini mahakama ilinishurutisha ikaniambia kabidhi vyote, kabidhi nani mkabidhi mume wako, jina la kwangu namba 313 kiwanja W. Nililazimishwa kumpa vielelezo, nikampa vielelezo mbele ya mahakama. Baada ya kumpa hivyo vielelezo, akaenda kuuza, akamuuzia askari. Askari sijajua, nilienda kumshtaki mahakama ya ardhi na nyumba ili anirudishie gharama zangu, lakini alikataa wito. Sasa Watanzania, hebu naombeni, mahakama haina haki au mahakama ina haki? Naomba mnisaidie mahakama kama ina haki, kwa sababu jina ni la kwangu, kiwanja namba 313. Mpaka nikapata mshutuko, ubongo ukacheza, nikaugua. Kwa hiyo mahakama haina haki hata mara moja wa Tanzania. Mahakama haina haki. Yaani mahakamani ni kama chombo cha burudani. Mahakamani kisingekuwa chombo cha burudani mahakamani, nisingenyang'anywa haki yangu. Maana ilikuwa ni haki yangu, jina ni la kwangu, kila kitu, pasipoti, nikafungua faili ni la kwangu mimi.
Kwa majina naitwa Neema Kimei. Mimi ni msaidizi wa kisheria wa asasi ya Mkombozi ambayo inajihusisha na haki za binadamu. Zaidi sana tumejikita kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Baada ya maamuzi siku ya hukumu mimi nilikuwepo. Kwa kweli nilisikitika hakimu alipomwamuru polisi amshike yule mama na kumshikisha kidole gumba. Huyu mama alifoka kwa nguvu kabisa mahakamani, jambo ambalo lilisababisha niumie, hata machozi yalidondoka. Lakini kwa kuwa mnyonge mnyongeni, haki yake iko kwa Mungu, basi yule mama alinyang'anywa eneo lake ambalo alikuwa ameshanyanyua boma, akapewa mwanaume pamoja na vitu vya ndani ambavyo havikujulikana viko wapi. Maana yule mama alitueleza kwamba wakati wameachana alimwachia kila kitu, alianza kulalia msengere. Kwa hiyo mimi niliona kabisa kwamba huyu mama hajatendewa haki, maana hata nyaraka zote alizionyesha za manunuzi ya maeneo, lakini mahakama haikujali hilo. Kwa hiyo jambo hilo lilimpelekea mama kuumia sana ndani ya nafsi, hata kupelekea kupata athari za afya ya akili.
Ombi la mama huyu kwa Watanzania baada ya kumtembelea nyumbani kwake na kuona hali halisi ya maisha yake ni kuongezewa mtaji wa biashara anayofanya ya kuuza vitunguu na pilipili katika soko la Mpanda Hoteli baada ya kurejea kutoka kwenye matibabu katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza.
Nimerudi hapa nauza biashara na mtaji wa 30,000. Nilikuwa naomba msaada wa wananchi wanisaidie ifikie hata 100,000, niwe nalangua hata gunia la vitunguu na nauza. Hali yangu nilipoenda Bugando iliendelea vizuri, inaendelea vizuri, lakini dawa bado natumia. Niliambiwa nitumie miaka 3, na hizo dawa zinahitaji hela, Na mtaji wangu bado haujajitosheleza, kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa wananchi wanisaidie ili kamtaji kakue. Maana kamtaji kakikua, dawa naenda kununua. Na dawa kwa mwezi ni 30,000, kila mwezi 30,000 kwenda kuzichukua.
Na hapa nakutana na daktari kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi, Dr. Edward Bucheye, ambaye anaeleza namna migogoro ya ndoa inavyosababisha afya ya akili na uzoefu wake katika kupambana na tatizo hilo, huku afisa ustawi Hadija Saidi akieleza jinsi wanavyopambana na kesi za migogoro ya ndoa.
Magonjwa ya akili yapo ya aina nyingi sana kama nilivyosema awali, na yanasababishwa na vitu vingi sana, na kuna magonjwa tofauti tofauti, sema yana dalili tofauti tofauti, lakini tukifocus kwenye hizi ambazo zinasababishwa na stress, sana sana mtu anakuwa na dalili za aidha sonona au wasiwasi akiwa na stress. Kwa hiyo anakuwa anaonyesha dalili kama hizo nilizokuambia kwamba anakosa hamu ya kula, anaona kama maisha hayana thamani, anaweza akapungua uzito, lakini akawa anafikiria, anapata huzuni ambayo inakaa muda mrefu, hata haipungui, inakaa muda mrefu. Lakini anaweza kuingia na mawazo pia ya kutaka kujizuru au kukatisha uhai wake. Mfano, kila siku mtu unanyanyasika, unapigwa, kwa mfano ni mme au ni mke, unapigwa na mwenza wako. Kitendo cha kuwa unapigwa mara kwa mara, ile kisaikolojia inakuwa inakuaffect, unaanza kujiona kama ni mtu ambaye hauna thamani. Mara nyingine inafikia hatua hadi zile image au zile yale matukio ambayo ya kunyanyasika yanaanza kukutokea mara kwa mara, yanakuwa na kusumbua, tunaita post traumatic stress disorder. Mtu unaweza ukapata dalili za kuwa ni kama kiwewe, unapata fikra zile za matukio ambayo yamekutokea ghafla zinaanza kukusumbua kwenye maisha. Sisi wagonjwa wa akili wenye walio ambao wameonyesha dalili baada ya kupitia migogoro ya kifamilia kwa kweli ni wengi tulioshawahi kuwaona, na katika hiyo hospitali yetu, kwa sababu ni changa hii ya Katavi, bado takwimu ziko chini kwa sababu watu wengi wanapata huduma maeneo mengine, aidha kwa waganga au kwenye hizo tiba asilia na makanisani. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kufika kwa wakati hospitalini.
Tunapokea kesi nyingi za migogoro ya ndoa, ni nyingi mno, ambazo huwezi kusema ni na idadi yake kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa linapotokea tatizo kama hilo, mama amefika ofisini, ana changamoto hiyo migogoro ya ndoa, ana stress au amerukwa na akili. Cha kwanza kabisa tunachokifanya, maana sisi tunaamini kwamba sisi tunatoa psychosocial support, si ndio? Tunampa kwanza msaada wa kisaikolojia, tutazungumza naye kwa ajili ya kumtengeneza, kumrudisha awe kama awali, maana hiyo ndio jukumu letu sisi. Kwa tutakaa, tutazungumza naye, na tunaamini kabisa kwa wengi ambao tumekutana nao, baada ya kuzungumza nao huwa wanarudi katika hali ya kawaida, na huwa tunawasimamia. Kama atakuwa na kesi katika ustawi, kama kesi yake inakuwa inaishia ustawi wa jamii, basi tutaishughulikia kiustawi na ataondoka kiustawi kabisa kwamba amefurahi kwa kile ambacho kimefanyaje, kimefanyika. Lakini kama kesi inakuwa iko katika level ya mahakama, uzuri wake mahakama yetu iko huru jamani. Afisa ustawi wa jamii anashirikishwa hususan katika kesi kama hizi mwanzo mpaka mwisho, na tunapewa fursa ya kuweza kuandika au kuandaa taarifa baada ya kufanya uchunguzi wa kijamii. Tunapewa fursa, tunaenda tunachunguza, tukishachunguza tunatoa na sisi mapendekezo yetu kwamba kutokana na changamoto hii na hii na hii, basi tunaomba hiki kwa busara, lakini pia kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini kifanyike.
Lakini Felista bado hajakata tamaa kuhusu kiwanja chake, na hapa anamwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kusikia kilio chake. Kutoka Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Mama Samia, naomba unisaidie kurudisha mali yangu kiwanja namba 313 Kasimba W. Msimamizi wa mahakama alikuwa ni Hakimu Nyando. Kwa hiyo Mama Samia, naomba usikie sauti yangu, kilio changu, Kiwanja hicho mpaka na akili imesha paralyze, nikiwazia kiwanja changu angalau ningerudisha hata gharama niliyotumia kununua pamoja na kuweka tofali kujenga boma.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.